Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ikifungwa hadi kawaletea nuksi. That's the pure stupidity ile. Lakini mimi nimesame ndo watu wetu wako na wataendelea kuwepo. Sasa tusiponde kikosi, wapondeni kina Haji, kina Bumbuli, lakini ile timu imethibitisha beyond reasonable doubt uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo timu sasa kocha ameshaanza kuishape. Sasa malengo ya kushinda taji la ngao ya jamii tumeyatimiza. Sasa tunakwenda kwenye lengo mama. Lengo kuu ni kushinda dabo za kombe la Azam Federation na ligi kuu. Lazima tuanze kwa kasi sana hapa. Tunajua kutakuwa na upinzani mkubwa. Wapinzani wako 15. Wote hawa wanataka taji. Tutaachana huko mbele, kuna watakaopigania taji, kuna watakaopigania nafasi za tano za juu, kuna watakaopigania kutoshuka daraja, lakini lazima tuwaheshimu kila mpinzani tunakwenda kukutana naye. Hakuna kudharau mechi. Tunakwenda kukutana na Kagera Sugar. Kagera Sugar ni timu nzuri, wana kikosi imara, umeona usajili wao, lakini wana mwalimu very smart. Baraza very smart, anajua mbinu za mpira, ni mtu wa football hasa. Kwa hiyo tunakwenda kuanza mechi ngumu. Tumefurahi mapokezi waliowapata wachezaji wetu pale Bukoba. Yale mapokezi sasa ni ishara ya wanayanga nini wanachokitaka. Wachukulie yale mapokezi kama njia sasa ya kwenda kupigania klabu hii. Jezi ya klabu hii ina thamani kubwa. Hii klabu mnaiona tu kwa sababu mnaingia humu, mnafanya presi, tunaongea. Mzee, humu nchi hii harakati za kuikomboa Tanganyika zilichochewa katika majengo kama haya na wazee wetu na babu zetu wanachama wa klabu hii. Hii ni klabu ya nchi. Unajua kule Misri kuna klabu inaitwa Al Ahly, wote mnaisikia na mnaifahamu. Wanasema ile Al Ahly ni nchi ndani ya nchi. Yaani yenyewe Al Ahly ni nchi kamili. Hey, Yanga Afrika ni nchi ndani ya nchi. Ni nchi kamili, ni dude fulani hivi. Lina utawala, lina nini, lina watu, linafanya biashara, lina viongozi, lina wavuvi, lina wafugaji, lina yes, ni taasisi kubwa hivi. Hatuwezi kukaa 4 years. Na hatuwezi kushinda ubingwa kama hatutakuwa wamoja. Tusitumike na watu wale wale, wabaya wetu wale wale leo ndo wanaoshiriki kutumika, na sisi baadhi yetu tunakubali. Kwa faida ya nani? Tunataka ubingwa. Ubingwa hauwezi kupatikana kama kuna baadhi yetu wanatumika tumika, wanasema maneno. Na juzi siku ya kwanza press hapa nilisema, na leo naomba kulirudia, Yanga ni kubwa mno. Naomba funga mlango.
Endelea. Endelea, endelea. Endelea.
Naomba tuelewane kitu kimoja, wana Yanga. Naomba funga mlango, sauti zinaingia huku. Naomba wana Yanga tuelewane kitu kimoja. Ukubwa wa klabu hii hautoi nafasi ya kulalamika lalamika. TFF na bodi ya ligi wanazijua changamoto zilizo za msimu uliopita. Wajibu wao kuzifanyia kazi changamoto zile ambazo zilijitokeza msimu uliopita. Lakini sisi wanayanga tusiwekeze kwenye kulalamika. Na lazima sasa tutengeneze modality ya kuzuia hawa washabiki wetu akiona kamera ya kina harakati za Bongo au ya kina Sokanet Anaenda kucomplain ikitokea matokeo mabaya. Hatuhitaji hilo. Hii timu sio kwamba tunaenda kushindana ubingwa basi kwamba lazima tushinde kila mechi au tusipoteze au tusidraw. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Na sio tu tukidraw basi complain ziende kwa kocha, kwa wachezaji, kwa viongozi, hapana. Au kwa referees, hapana. Tuwekeze kwenye matokeo. Tukionyesha how big we are, wapinzani watatuogopa. Lakini tukianza kulalamika tunaonekana watu dhaifu, watu wadogo wadogo, tunaonekana kama klabu ya mtaani. Hii klabu kubwa. Kuna kulalamika, tunakwenda tunapambana. Refa tunapiga goli moja anakataa, weka chuma cha pili tuone kama atakataa. Na referees hawezi kukataa goli halali la Yanga. Wanapataje nguvu hiyo? Kwa tusiwekeze kwenye complain, tuwekeze kwenye umoja, tushirikiane, tushikamane, tupambanie klabu yetu. Na kuhakikishia kwa ubora wa kikosi chetu na namna ninavyowaona viongozi wa Yanga safari hii walivyolipania ili taji, na kuhakikishieni tunaweza tukachukua ubingwa, bado ligi bado mbichi kabisa, kama tutashirikiana. Sisi upande wetu wa idara ya habari tumekusudia kuja na mkakati maalum, sio tu wa kushirikiana na nyinyi, lakini wa kutoa taarifa muhimu kwa washabiki wetu. Kuunganisha nguvu ya washabiki ni jukumu letu. Kuunganisha nguvu ya wanachama ni jukumu letu. Kwa mimi na mwenzangu hapa tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri na tunataka kuisaidia klabu yetu. Kila wakati tunaongea wenyewe kwamba nini tufanye, nini tusifanye, twende wapi, tuwasaidie viongozi waliopewa dhamana, tuwasaidie GSM waliopewa dhamana na uongozi wa Yanga. Hatwendi kutafuta mafanikio binafsi ya Bumbuli wala ya Haji. Tupo hapa kuisaidia klabu hii. Baadaye historia itaandikwa huko mbele ya safari. Hapo ndio mafanikio binafsi yatakapokuja. Lakini right now kila mwana Yanga asiweke interest yake binafsi. Interest iwe Young Africans. Interest iwe Young Africans. Na wajua, na wanajua, na wajua. Wanapitaje mimi najua, wanafanyaje mimi najua. Yes. Na nitatumia kujua kwangu kuwaonyesha kwamba mimi najua. Tutashinda inshallah ubingwa wa ligi kuu, tutashinda ubingwa wa FA, tutashinda tena Mapinduzi Cup inshallah. Sina wasiwasi, naangalia ile timu yangu. Wallahi juzi nilikuwa namwangalia yule Juma Shabani, nikawasema ya Rabbi stara, ya Rabbi we. Namwangalia mdogo wangu, unajua mimi nampenda yule mdogo wangu, lakini da, kwa leo ataenda kulalaje maskini ya Mungu? Kila wakati anafanya matata kama nyoka. Kama nyoka yule Juma Shabani. Sheikh, ile ni balaa. Ni level ya kucheza Barcelona. Yule Feitoto namwangalia anasema da, huyu kwa nini asicheze mbele ya Matic kule Manchester? Mnacheka. Mnafanya maskhara. Kuna clip imetumwa sana jana. Fei kachukua mpira, ile feint aliyofanya haijawahi kufanyika. Tafuteni nyinyi. Ndani ya watu wanne kawatingisha wale wakatingishika. Kama anampa kaingia tena, kama anampa kaingia tena, afa akaachia kule pembeni. Hapo anaomba tena. Alifanya volley moja aliweka hapa kwenye Sheikh. Ile anafanya post cause. Inapigwa anaweka kwenye gamba hapa anaunga volley kick. Sheikh, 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 Sheikh. Unamzungumzia Feitoto kama mchezaji wa kawaida, unakaa tu unasema, una pembeni unaongea maneno yako ya toto. Hii ni hatari. Amunike siku moja alisema nyinyi mkamuona hana maana. Asema huyu Feitoto hastahili kucheza hapa. Huyu ni level kucheza Barcelona. Na Amunike anasema hivyo, yeye kacheza Barcelona. Msisahau Amunike alikuwa mchezaji wa Barcelona na kasema kuhusu Feitoto. Yule mtu hatari jamani. Ni magician. Sasa tuna mchezaji kama Feitoto, tuna mchezaji kama Mayele, una mchezaji kama Bangala, unaenda kukosa ubingwa? Atakuwa makosa makubwa. Washabiki, wanachama, viongozi wote twendeni tukashinde mataji haya kwa kushirikiana.
Lakini la mwisho